Kikao hichi cha leo ni mjumbe wa kamati kuu ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayati Al-Ulama. Kama tulivyozungumza kabla mapumziko, nilisema nitarejea kuwapa tamko la Hayat Al-Ulama inayotokana na matamshi ya Mchungaji Munishi yaliyokuja katika udhalilishaji wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika eneo hilo tunasema hivi: mosi, tunalaani na kupinga kwa nguvu zote kauli za kumdhalilisha rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya uvaaji wake wa heshima ya Kiislamu ambao upo kwa mujibu wa dini yake, lakini pia unawafikiana na waraka ya Tume ya Utumishi ya juu ya mavazi ya watumishi wa serikali. Namba mbili, tunalaani na kupinga kwa nguvu zote juhudi za kutenganisha dini ya Mtanzania yoyote na mamlaka aliyonayo katika serikali au katika taasisi ya umma kwa mujibu wa uvaaji wake au kujihusisha kwake katika ibada za msikitini au za kanisani kwa mujibu wa dini yake. Na tatu, tunamtaka Bwana Munishi aache mara moja kutoa maneno ya kashfa, matusi na udhalilishaji kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asipoacha kufanya hivyo, tunaviomba vyombo vya dola kutekeleza wajibu wao wa kulinda katiba ya nchi, ikiwa ni pamoja na kulinda hadhi na heshima ya taasisi ya urais Tanzania bila ya kujali dini, jinsia, kabila wala rangi ya mtu. Nne, tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulinda imani na utamaduni wake katika mavazi hata akiwa rais, na kumtaka aendelee kuvaa kama anavyovaa, kwani hadhi na heshima ya taasisi ya urais ambaye yeye ndiye mkuu wake itatokana na utendaji wake wa kazi na wala si mavazi yake au suti atakayovaa. Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa Watanzania wote, lakini pia ni rais mwenye dini ya Uislamu kama ilivyokuwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa Mkristo, Rais Ali Hassan Mwinyi alikuwa Muislamu, Rais Benjamin William Mkapa alikuwa Mkristo, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa Muislamu, Rais John Joseph Pombe Magufuli alikuwa Mkristo, na sasa Rais Samia Hassan Suluhu ni Muislamu mwenye dini ya Uislamu, tena mwanamke Mswahili kutoka visiwa vya Karafuu, Zanzibar. Hii ndiyo katika utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania. Rais anaweza kutoka upande wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anaweza kuwa wa jinsia yoyote kama ilivyothibitika kwa sasa. Chuki za namna hii hazipaswi kupewa nafasi zikakomaa katika nchi yetu. Tunaviomba vyombo vya dola kutopuuza maneno haya kwa sababu moto huanza na cheche ndogo. Tunawaasa Watanzania kwa kuweka mbele utaifa wao na kushikamana kwa misingi ya imani na haki na uadilifu ili kuendeleza utangamano wa kipekee wa taifa letu barani Afrika. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi watu, hakika mimi nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, na nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule anayemcha Mungu zaidi. Hii ni Qur'ani sura ya 49 aya ya 13. Ubora wa mtu haufanywi kwa mavazi yaliyovaa, ni kwa utendaji wake na kwa namna gani anaitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapendwa waandishi, tulikuwa tunapenda kuwasilisha taarifa hii ili mtusaidie kuitambaza kwa wanajamii na hasa viongozi wetu waisikie, kwa sababu mwenendo unaokwenda sio mzuri, kwa maana kama viongozi wanaanza kutazamwa katika maana ya mavazi, Uswahili, dini zao, maana yake ni kama vile kuna watu wasiostahili kuwa viongozi katika nchi hii. Ujumbe huu ukiwafikia wananchi wengi, tunashukuru mtakuwa mmetimiza wajibu wenu kama ambavyo sisi tuliona tutimize wajibu wetu kwa kutoa indhari hii inayoelekeza taifa letu mahali pabaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yeah, labda Sheikh.
Kuja ni kwa sababu moja kubwa. Mitandao ya kijamii ambayo nyinyi wanahabari ndio kazi yenu sasa imeenea huko ndani. Bwana Faustin Munishi akieneza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rais Samia Suluhu anaidhalilisha Tanzania, anadhalilisha taasisi ya urais.
Kwa sababu anavaa mavazi kama mwanamke Mswahili anachoma vitumbua mtaani, anavaa mavazi ya Kiislamu. Sasa haya mambo sio mazuri. Kwanza, hata kama isingelikuwa vazi la Kiislamu, Mheshimiwa Rais kumdhalilisha kwa aina hiyo ni upuuzi na ni jambo la kukemewa kwa nguvu zote, lakini pia amelihusisha na dini yake. Ni kwa nini jambo linapofanywa na mtu linahusishwa na dini yake? Hii imekuwa ni trend inajitokeza. Yako makosa mengi yanafanywa, watu wakifanywa wasipokuwa Waislamu linabaki kosa la mtendaji, akiwa Muislamu inahusishwa na dini yake. Tunaona mipaka hii inakwenda mbali, inakwenda mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafikiri serikali ikiliacha jambo hili, wasemi mashehe, sisi tutasema na wasia wakasema siku moja tunachukua hatua mkononi au tunachukua sheria mkononi. Tunayasema haya ili wenye mamlaka wafanye kazi sawasawa, kurejesha nidhamu ya Watanzania ibaki, kumheshimu kila Mtanzania kwa namna alivyo. Hata dini ya Kiislamu, ndani ya Uislamu inasema la ikraha fi dini, halazimishi mtu chochote katika dini. Hata hao Waislamu wenyewe, asiyetaka kuvaa hijabu bado hajalazimishi. Huu ni uhuru kwa dini, ni uhuru kwa mujibu wa katiba. Sasa tumeomba mambo haya yalindwe kwa sababu ni mambo ya kisheria.
Allah Saleh Ramadhani Ndauga, ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama. Katika swala zima hili la tamko hili tulilolitoa kwa niaba ya wanazuoni na pia kwa niaba ya wananchi kwa ujumla ambao wanaopenda amani na haki, ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tumeyazingatia katika kulitoa tangazo hili, na tumezingatia kulinganisha na huyo mtu ambaye aliyosambaza katika mitandao ya kijamii umunishi, kama jinsi mlivyosikia na kama jinsi mlivyoona. Ni kwamba kuna mambo kama manne matano. Kwa haraka haraka nitaje kwamba jambo la kwanza kabisa kuna udhalili wa wazi, udhalilishaji wa wazi wa kumdhalilisha Mheshimiwa mtukufu Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile kuna udhalilishaji wa wazi kabisa na dharau katika taasisi ya uraisi, kwa ujumla, kwamba hawaelewi na hawajui namna gani ya kumwelekeza Mheshimiwa Rais katika mavazi. Lakini tatu, vile vile kuna swala zima la kuhadaa na kudanganya umma kwamba dhamira ya rais ni kuendesha urais wake Tanzania Kiislamu, wakati si kweli. Na jingine tena ambalo ni jambo baya zaidi ni swala la kudhalilisha utamaduni, kuonekana kwamba utamaduni huu wa Mswahili kwamba ni utamaduni ambao haufai na ni wa kishenzi, halafu na vile vile kadhalilisha dini ya Kiislamu kwa maana jinsi mlivyosikia. Na jambo lingine tena kawadhalilisha wale ambao ni wajasiriamali, kina mama wapika vitumbua, kwamba wao ni dhalili na ni dhaifu, watu ambao hawapaswi kutajwa katika jamii. Kwa hiyo mambo matano hayo ukiangalia yamegusa pande nyingi na yamemgusa kila mtu binafsi, taasisi na makundi fulani fulani. Hii ndio msukumo ambayo umetukera na haupendezi, na kama utaachiliwa namna hii kwa watu wa mfano huu, maana yake tunakwenda kuitangazia Tanzania, kuipeleka mahala ambapo hapastahiki na bila sababu ya msingi. Ndio maana tukaona sisi lazima tuzungumze na tuiombe nchi yetu, viongozi wetu, wakuu wetu waweze kulishughulikia jambo kama hili na mfano wake kwa watu wa mfano huu.